Sasa basi, bila ya kupoteza muda katika siku hii ya leo, tumesema kwamba hatutazungumza sana mambo mengi sana, bali tunafuatilia kwa karibu sana siasa za Tanzania katika kuelekea uchaguzi wa mwaka huu wa 2025, mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10, tarehe 25. Lakini mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu alivyotoa hotuba yake kwa mara ya mwisho, tunamnukuu ya kwamba no reform no election. Maana yake ni nini kwa ndugu zetu wa Tanzania? Ni hivi kwa kifupi tu kwamba Mheshimiwa Lissu ameongea kwa undani na kwa lugha nyepesi sana kwamba kunahitajika kufanyika mabadiliko ya kikatiba katika nchi yetu ya leo na kumuondoa kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuwa yeye ndiyo msimamizi wa uchaguzi mkuu wa madiwani, ubunge na uraisi pamoja na serikali za mitaa. Haiwezekani, politics one on one kabisa, sehemu yoyote katika nchi yoyote, kwa wananchi walio ambao wana vyuo vikuu, wana vyuo, wana high school, wana secondary school, wana primary school, wanakubali kwamba rais ambaye ni mwenyekiti wa chama cha siasa, na Tanzania ni nchi ya vyama vingi vya siasa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ndiye kikatiba atateua mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania, na yeye ndiye atakayesimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, madiwani, wabunge na uraisi, na yeye vile vile ndiyo mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani atashindana na vyama vingine vya siasa hapo Tanzania. Kwa mfano Chadema wakiingia kwenye uchaguzi wakiwa na mgombea wao wa urais, ACT Wazalendo, CUF na vyama vingine vyote vya siasa, kwamba rais huyu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha siasa ambacho kipo katika uchaguzi, yeye ndiye anayesimamia uchaguzi wa Tanzania. Na vile vile kitu kingine, yeye ni amiri jeshi mkuu kama rais. Jeshi la polisi ni la kwake, jeshi la wananchi wa Tanzania ni la kwake, magereza na vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko chini yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haileti akili yoyote, ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza wote, mnaopenda maendeleo ya nchi yenu ya Tanzania au hii nchi yetu ya Tanzania. Yeye ndiyo atachagua tume ya uchaguzi, yeye ndiye watasimamia katika utungaji wa sheria kupitia Wizara ya Sheria, labda wataleta mswada katika cabinet pale, watajadili, watapeleka bungeni, yeye ndo atakaye sign hiyo sheria. Alafu yeye rais mwenyewe ni mgombea, anashindana na hawa watu wengine ambao hawana dola. Haileti maana kabisa, ndugu zangu wa Tanzania. Sasa kwa lugha nyepesi kabisa na kwa kutumia hekima na busara, huyu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na washauri wake wawaite wataalamu au wawaite tena wakina Warioba warekebishe hivyo vifungu, wamuondoe rais kabisa pamoja na jeshi la polisi katika process, katika election process, na watengeneze utaratibu wa kutengeneza tume ya uchaguzi wa taifa na wasimamizi wa uchaguzi, viongozi wote wa serikali wasisimamie, ambao ni wateule wa rais, wasisimamie hizi chaguzi Tanzania.
Swahili Villa's in the building. Let's go! Yeah. Tuko live hapa.
DMV, DMV,